Ninakusalimu kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako unayenifuatilia kutoka katika nchi ya Tanzania na pande zote nje ya mipaka ya Tanzania. Majina yangu naitwa Pastor William Alex. Ninamtukuza Mungu mno kwa kunipa neema na kibali cha kusema nawe jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nahitaji niseme juu ya mafanikio ya mtu namna yanavyotokea. Yohana anamwandikia Gayo, anamwambia Gayo, ufanikiwe sana jinsi roho yako ifanikiwavyo. Kwa nini Yohana anamwambia kwamba ufanikiwe jinsi roho yako inavyofanikiwa? Yohana anatambua kwamba mtu aweza akafanikiwa katika mafanikio haya ya kimwili zaidi ya roho yake inavyofanikiwa. Mafanikio tunayofanikiwa katika mwili huu yanategemea sana mafanikio katika ulimwengu wa roho. Watu waliofanikiwa sana mafanikio yanayoonekana katika macho haya ya nyama ni watu waliofanikiwa sana katika ulimwengu wa roho. Napoongea ulimwengu wa roho, namaanisha unaweza ukafanikiwa katika ulimwengu wa roho kwa shetani au kwa Mungu huyu wa miungu. Mafanikio katika ulimwengu wa roho yanasababisha mafanikio makubwa katika ulimwengu wa mwili. Watu ambao wanatafuta nguvu nyingi kutoka kwa shetani, aidha wanatoa kafara za wazazi wao, kafara za watoto wao, kafara za ndugu zao, au ndio watu ambao unaona wanafanikiwa, wanapata magari, majumba, wanakuwa watu maarufu sana katika ulimwengu huu tunaoona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hasara ya mafanikio yanayopatikana katika nguvu za shetani, unapata mafanikio kwa muda mfupi na unapata mafanikio kwa masharti makubwa ya kutoa kafara za wazazi wako, ya kutoa kafara za ndugu zako, ya kutoa kafara za watoto wako, na kisha unaenda kwenye moto wa milele. Lakini mafanikio yanayotokana na nguvu za Mungu huyu wa miungu ni mafanikio ambayo hayana majuto. Utafanikiwa hapa duniani na kisha utarisi uzima wa milele. Petro alimuuliza Yesu ya kwamba tumeacha vyote, tumeacha kazi zetu, tumeacha ndugu zetu, tumewacha ndugu zetu, je, tutapata nini kwako Bwana? Bwana Yesu akamwambia, katika ulimwengu huu mtapata mara mia, manake uzima mara mia, mafanikio haya ya mwili mara mia, biashara mara mia, ndugu mara mia, na kisha mtaurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji nguvu nyingi za Mungu ili ufanikiwe sana. Unahitaji nguvu za Mungu nyingi ili uwe na biashara kubwa. Unahitaji nguvu nyingi za Mungu ili uwe na huduma kubwa. Unahitaji nguvu nyingi za Mungu ili uwe mtu anayeonekana katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Uweze ukalala ukasinzia ukawa hauna maombi au jishughulishi na mambo ya Mungu ukafanikiwa sana. Mafanikio makubwa yanategemea ni namna gani unavyotafuta nguvu za Bwana. Watu ambao wamefanikiwa, nataka nikusisitize ya kwamba wanazo nguvu nyingi katika ulimwengu wa roho. Mtu ambaye unamwona ni mkubwa katika ulimwengu wa mwili, jua ya kwamba ni mkubwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio ya mwili wetu kuwa mtu mkubwa inategemea na vile unavyojishughulisha rohoni. Ukiwa mtu mkubwa rohoni, ndiyo matokeo ya kuwa mtu mkubwa katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yangu, unahitaji kuomba sana, unahitaji kunyenyekea mbele za Mungu, unahitaji kumwomba Mungu sana, kumtafuta sana kwa bidii, ili uwe na biashara kubwa, ili uwe na elimu kubwa, ili uwe mtu kati ya watu. Mashindano ni mengi, mapambano ni makubwa. Ili utoke uwe wa kwanza, lazima uwe wa kwanza katika ulimwengu wa roho, lazima uwe wa kwanza katika maombi, Lazima uwe wa kwanza katika kumtafuta Bwana, ndivyo utakavyofanikiwa mafanikio makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unayelala, wewe unayesinzia, usitegemee ya kwamba utapata mafanikio makubwa kwa kuendelea kulala, kwa kuendelea kuwa mzembe katika maombi, kwa kuendelea kuwa mzembe katika kumtafuta Bwana. Unahitaji kumwabudu sana Mungu, unahitaji kumwomba Mungu sana, unahitaji kuacha usingizi, unahitaji kuacha kila kitu kumtafuta Bwana Yesu. Oh, tunapata vitu kwa kupoteza vitu, tunapata vitu kwa kupoteza kila kitu. Unahitaji kupoteza vitu vyako kwa ajili ya Bwana, ndivyo Bwana atakubariki na kukuinua zaidi ya vile ulivyo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.